Tungependa kujua maandalizi kuelekea Boxing on Boxing Day yamefikia wapi?
Kwa majina naitwa Leila Macho Yusuf, ni mchezaji wa boxing kutoka uwanja wa Kivita. Maandalizi kwa ujumla yako vizuri, tunamshukuru Mungu mpaka sasa hivi afya iko poa. Hakuna shida ya aina yoyote, tunasubiri tarehe ya pambano.
Unaenda kucheza na bondia chipukizi anavyodai yeye kuwa yeye ana kiu ya mafanikio. Kwa hiyo anataka kutumia wewe mkongwe kama daraja.
Of course Hidaya siwezi nikakudharau nikasema wewe ni mchezaji mbaya, kwa sababu hata mimi nilikuwa chipukizi mpaka hapa nilikofika. Ila usidhani kama hili daraja, waliopita daraja wale wakule wanatosha. Pangu huku kwangu hamna daraja huku. Mama jipange. Huku vita juu ya vita, utaacha ndala ukifanya masiara. Hamna mchezo huku, hamna daraja.
Anadai wana Morogoro wamejipanga, wanakuja kuchukua ushindi, ushindi wa kishindo.
Huku hamna ushindi. Aidha uniue ndo uwe mshindi. Hamna ushindi. Kama bado unapumua ushindi hamna. Asitegemee hilo.
Kweli?
Kabisa.
Unamuonaje mpinzani? Mpinzani anaonekana ni kwa size ni mkubwa kushinda wewe. Umejipangaje na watu kama wale kwenye ring wanakuwa wana michosho vile vile, bila shaka unafahamu hilo.
Ukubwa wa pua sio wingi wa kamasi, wahenga walishasema. Yaani ili gari kubwa. Ili gari kubwa. Unapozungumzia Macho unazungumzia familia ya machampion. Kwa hiyo hatukubali kushindwa kirahisi. Ukubwa atabaki na ukubwa wake na mimi nitabaki na utembo wangu.
Ni mchezo wa namna gani umewaandalia watazamaji?
Of course wanaelewa mchezo wangu ni wa design gani. Wanaelewa Leila Macho sina kazi mbaya, sina kazi ngumu. Kikubwa nachomwambia Hidaya ni kwamba Hidaya, vita ni vita mama. Umekuja kwenye uwanja wa vita. Huku ni vita, hatuchekeshi. Oya, sisi ndo wale mama yako alikwambia usicheze na sisi. Hatimaye tumekutana ukubwani. Huku utaacha ndala, huruma sio malezi mama.
Ni gym partner na Leila Macho. Kiwango mpaka hivi sasa unakionaje cha Leila?
Kwa jina naitwa Nasra Msami aka Terminator. Mimi niwaambie tu Hidaya Zahoro, yani bonge wa Morogoro, huko ulipofanya mazoezi.
Umemwitaje?
Bonge wa Morogoro afanye mazoezi. Yani sisi hatutaki maongezi, tunahitaji kazi, kazi nzuri ije kufanyika ulingoni.
Amesema anaenda kuwashangaza, yani anakuja da anachukua ushindi anarudi Moro.
Yani yeye ndo tutamshangaza, asije akarudi Morogoro analia. Yani na akirudi huko kwao sio kitu cha kuuliza, akija anapigwa, asipotaka anapigwa pia.
Wapi skills za hapa na pale, footwork mpaka hivi sasa tukianza na majina.
Ya mimi naitwa kocha Isa kutoka uwanja wa Kivita, ni kama kocha. Kwa hiyo kwa maandalizi ya Leila sasa hivi yapo vizuri na tunamalizia mwishoni, tupo sawa, kwa sababu hapa katikati tulifanya mazoezi makali sana, afu tukastop kidogo kama wiki moja hivi kutokana alipata na malaria. Kwa hiyo sasa hivi karudi katika hali yake, ipo sawa, ipo fiti kama chuma. Kwa hiyo bondia ajiandae, afanye mazoezi ya kutosha, tutakutana naye sio tarehe.
Anatoka kwa Kinditi kule Morogoro, amesema Kinditi amemtuma kazi, jukumu maalumu.
Siku zote haya maneno yanakuwa watu wanaongea tu, lakini sisi tupo kikazi zaidi. Hatunaga dogo sisi kwetu. Sisi dogo kwetu kubwa. Tunakuwa tunapiga popote vile.
Morogoro.
Kwa majina naitwa Ayubu Musa Mambo. Kwenye maandalizi sisi tuko vizuri na tunajua vijana wana misemo mingi sana, sijui mtaacha ndala. Sisi kwetu hata wahenga hawaamini kama sisi tunakuja bila ndala, tupo juu, yani supu ya mawe, jiwe jiwe.
Oa, unaonaje kwa bondia wenu na mnadhani mtatoboa siku hiyo?
Kwa majina anaitwa Saidi Abubakari, bondia yetu yuko vizuri. Napenda kumpa salamu ndugu yangu Amina kutoka Morogoro, ajiandae afanye mazoezi, kwa sababu huyu jamaa anakotoka, huyu bondia wetu anakotoka hapa anajiandaa, naye huko ajiandae ili wakutane waoneshe mchezo mzuri. Ni hayo tu.
Oa.